Kweli gazeti mpaka nalenga chini juu, hata picha pia sioni. Kalila mtoto. Shazeeka kweli. Yaani hata picha pia sioni, aligeuza gazeti jamani. Hebu acha pate ondoa leo bwana. Da. Toba. Mtoto kashalila hivi. Ah, kweli maisha ni uondo. Hata mimi siku moja nitakuwa humu. Da. Yaani kamchenga hivi hivi miguu juu. Da, Afcon itanitoa roho mimi. Da. Ulimbwende. Nzuri. Ah. Sasa. Ah? Ah. Si mchezo bwana. Eh? Ah. Hata mimi siku moja nitakuwa humo. Kwani wale humo walikuwa na miguu mingapi? Mitatu minne. Ah, sasa hivi hata ndo nimeamka hivi nime. Haya, bye. Haya. Nitaka kwenda kazini, mtu anambende picha cherehani. Shida. Balaa. Wewe mangaka? Nashukuru kuona bwana. Ah, bwana huko nilikotolewa bwana, nimetolewa mbio kama panya kaingia kwa wenyewe bwana.
Ndio.
Ah, bwana ninapokuona hivi unaponiona ndugu yako, mimi nilikuwa nende kazini. Huko kwa bibi. Nimetoka huko. Umeshasikia wajua kutoka eh?
Zoka.
Bwana hili dude bwana, mimi nataka unidili nalo bwana leo. Sasa ufanye, hebu nimalizie malizie bwana, angalau na mimi nipate amani ya roho. Nimetawaliwa humo na majozi rohoni hapa.
Ke yule yule ama mwingine?
Wewe baba, kama unavyojua maneno nifanyie bwana.
Asa maneno.
Ni saa ngapi?
Njoo baadaye.
Baadaye saa ngapi fundi bwana, sikuelewa.
Warudi saa ngapi wewe?
Eh?
Saa ngapi utakuwa unarudi?
Mimi hapa nataka kama saa 8 ama saa 9 hivi nitakuwa nimekuja.
Saa 8. Ah, usijali, usijali.
Eh?
Usijali.
Unajua fundi mkweli kinyozi tu ujue.
Saa 8, saa 8 itakuwa tayari.
Eh?
Saa 8 tayari.
Haya, sawa kaka. Asante.
Ah, sawa sawa.
Da.
Haya.
Haya, nimeshukuru.
Acha niwajibike kidogo.
Haya haya.